Guys, thank you very very much for tuning in to my YouTube channel. Huyu ni wenu hapa Joyce Kariuki, ukipenda unaweza niita Joe. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama na kunipa sikio, naomba ukaweze kusubscribe, like and also comment as well. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Mahali ambapo nilikuwa naishi nikiwa mahali nilienda kuomba msaada na wakanipokea. Mahali nilienda nikagonjekea. Tuliketi na wao chini kwa pamoja. Nikawaambia sasa kwa sababu nimepona na nimepata nafuu, mi naomba muweze kuniachilia. Enyewe walikubali, lakini shingo upande. Hawakuwa wanataka mimi niende, na mimi pia sikuwa nataka tuachane na wao. Yaani tulikaa for 8-9 days tukiwa pamoja, nikadhani huko nimeishi kama mwaka mzima. Walinishikilia vizuri, walinibeba vizuri na nilifurahi. For sure hata kama nimetoka huko, sijui ni nini ninaweza nikawapatia kama zawadi. For sure kwa sasa sina kitu ninaweza nikawapatia, lakini nitawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwaneemesha, mifuko yao isiwahi kosa, kwa sababu walinigharamikia. Na nitasema ni asanti sana, na Mungu akinijalia one day one time nitafika pale na nitaenda kuwajulia hali. Sitawasahau. Though mimi nimekuwa nikitenda wema na sio kujigamba, nimekuwa nikitendea watu wema, and that's why mnaona hata mahali nikienda nakubalika. Mahali niko saa hii ni kwa rafiki wa jadi. Amekuwa akiniita, amekuwa akiniambia kuja upumzike hapo kwangu siku mbili tatu urudi, lakini nakataa. Unaona? Leo hii nimekuja kwake na alinikubali. Hata mliona kwenye video, nilitoka niko ushago na mwenye nyumba tayari amenikubali na ameniambia nikae na ataniachilia wakati ule ataona kweli kabisa sasa nimepata nguvu na nimepata kazi na ninaweza kujikalisha. Hiyo si ni mkono wa Mungu? Ndio unasikia kila wakati tufundishaneni kukuwa na roho safi. Tufundishaneni kukuwa na, yani utende mema kila wakati, usiangalie, just tenda mema uende zako and don't look back. No, we tenda mema na uende, kwa sababu one day hiyo mema ambayo huwa unafanya hapa duniani utaiona. Ningekuwa mbaya, ningekuwa sitendi wema, for sure ningekuwa nahangaika. Mimi ni watu wengi sana wananiambia, Joyce, come, nitakupatia mahali uishi. Joyce, come, nitakufanyia 1 2 3. Lakini ni ile sasa nilikuwa naona sasa nikitoka, watoto wangu watabaki na nani? Maisha itakuwa aje? Nitaweza kukua single lady kweli? Nitacope na maisha namna gani? Lakini sasa niliamua na sitaki kuangalia nyuma. Nataka niangalie mbele, na nataka ni heal, nataka kwanza nijipende, nitulie, ni heal, nione kama mambo yataweza kukua mzuri. Sawa sawa. Alafu guys, hii maisha ya ambayo nimeianza yangu mimi mwenyewe najua iko na challenge, na nitakutana na challenges mingi, lakini nitakuwa namuomba Mungu aniongoze, anipatie nguvu. Ile kitu tu ningetaka tu kuwaambia nyinyi ambao mnaonitazama, tenda wema, nenda zako. Tenda wema, nenda zako. Kuwa na roho safi. Endelea kuona watu kama ni watu. Alafu pia nikaona kwenye comment sections zenyu pale chini, aki mumenishikilia na nguvu. Comments ziko kabisa, ziko poa. Nimeona mmekuwa mkitembea na mimi tangu wakati ule nilipatana na hii mambo, hamjaniachilia. For sure mumenipatia mawaidha mzuri sana. Thank you very very much. Nimeona mmenishikilia, maombi pia ni kwa wingi, na mambo yangu sioni kama itakuwa mbaya.
Kwa sababu mko nyuma yangu, eh? Sijalia peke yangu, mmekuwa tu na mimi. Hata wengine wenyu wananiambia, "Joyce, wewe sio single lady wa kwanza." Ah, ah, tuko wengi. Ingia ndani, vaa njuga, eh? Eh? Ingia, chukua kazi yoyote kusudi ulee watoto wako na usiangalie nyuma. Yani mmenishikilia for sure, hata siwezi teta, siwezi teta. Na mimi siwezi taka kusikia mtu ako na shida kama yenye nilipitia. Leo hii nikasikia kuna mtu ako na hiyo shida, nitatembea na miguu kabango wagethi ngithie kumuteithia. Siwezi taka kusikia for sure. Nimehangaika, ni ile siwezi sema. Nitatoka hapo niende nisaidie, hata kama ni mawaidha, hata kama ni kwa jambo gani, nitasaidia mahali nitaweza. For sure ningependa kusema ni asante kwa huyu rafiki yangu ambaye alinichukua. Nimekuwa sasa katika familia yao, niko mmoja wa familia yao. Imagine, eh? Imagine, si huyo ni Mungu? Huyo ni Mungu, na tunastahili tu kusema sisi wote ni asante, kwa sababu sio vizuri usherehekee wakati mtu anapata shida. Si vizuri, si vizuri, hata huwezi barikiwa. Kwa sababu okay, hata ukichekelea mtu itakukosti nini? Hata ukiongelesha mtu vibaya unamtusi itakukosti nini? Tuendelee kutenda mema kwa sababu hakuna kitu itakukost. Tutende mema, hiyo matunda utaiona baadaye, na ukikosa kuiona ndani yako ikikufanyikia, utaiona kwa watoto wako. Tenda wema, nenda zako. Thank you very much kwa kunisikiza, kwa kunitazama na kwa kunipenda na kwa kusimama na mimi. For sure nitaendelea kuwapenda na kuwaombea. Thank you very much kwa kusimama na mimi. And God bless you abundantly. Bye bye.